اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama liyaumu, ama siku ya leo nataka nikupe jambo moja ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Tunafuatilia vipindi vyetu hivi, tunastafidi sana na zile faida zinazopatikana kwa wale ambao wanaotufuatilia wanaponitumia message, basi zingine huwa ninazigawa kuzisema zile nzuri za kheri, pasina kumtaja mtu jina, pasina kumtaja mtu anapotoka. Tunataja tukio kwa sababu ni kheri na wengine wapate kustafidi kwa tukio hilo. Wapenzi watukufu, kuna adhkari nataka nielekeze. Ukiona imefikia hatua uadui umekuwa mkubwa, mashakili yamekuwa makubwa, kila unalolifanya halieleweki, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana, lakini bado unabaki katika hali ya kitandawili. Istighfari unaleta nyingi, unasali sala zako tano, lakini bado mashaka yako pale pale, kama kupungua yamepungua asilimia ndogo sana. Hii haimaanishi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekusahau. Hapana ndugu yangu mtazamaji, wala Allah hakukusahau. Wala Allah hakukusahau. Allah anakukumbuka uzuri tu. Inawezekana katika dua zako unazozifanya na adhkari zako na salatu ala nabi zako na swala yako na Qur'ani yako na sadaka yako, hiyo unayoifanya wewe ukaona kwamba mbona kila nikifanya haliwi, zidi haipungui, ndo linakuja tatizo. Yawezekana hata hilo tatizo lililokuja lilitakiwa lije mara zaidi ya hivyo ulivyolikuta. Unaweza kukuta unaamka asubuhi mgongo unauma bado, kichwa kinauma bado, ndoto za ajabu unaota bado, lakini bado unatembea, unakula, unafanya shughuli zako, unanyanyua mguu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yawezekana ule uadui ulikuwa wa kukuweka wewe kitandani, ilikuwa si wa kutembea. Hizi adhkari zako na dua zako na sala zako na kujisogeza kwako kwa Allah ndio umefikia hatua hiyo. Wenda balaa lilikuwa ni kubwa, ilikuwa hata kuzungumza usizungumze, kula uwe wa kulishwa, usiseme, usione, usitembee, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amepangua yale majambo kwa zile dua zako na adhkari zako. Imefikia hatua ndio hiyo, tunaishia kuota, unaishia miguu ganzi, unaishia miguu kuwaka moto, lakini kumbe balaa lilikuwa ni kubwa zaidi. Sasa chochote unachokisoma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala usikione kwamba hakikubaliki. Allah asema katika Qur'ani, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, hujibu mimi madua maombi ya mja wangu pindi anaponiomba. Sasa wewe usione kwamba Allah hakuitikii, la khasha. Inawezekana ilikuwa balaa kukufika lilikuwa kubwa, sangine Allah subhanahu wa ta'ala amekunusuru kwa mtihani mzito. Ndio maana dua ukiomba ina mambo matatu. Unaweza ukaomba wewe hujibiwi, kumbe dua yako umewekewa siku ya Kiyama. Inawezekana siku ya Kiyama Allah kwa sababu anakupa kile kilichokuwa bora kwako. Ukaomba upewe gari usipewe, ukaomba upewe mke usipewe, ukaomba sijui upewe hiki usipewe, ukaishi maisha dhiki dhiki, lakini swala yako unayo, funga yako unayo, adhkari zako unazo, Qur'ani yako unayo, mpaka unaondoka duniani maskini ya Mungu. Kumbe Allah zile dua zote ulizokuwa unaomba alikuwa anakuwekea Kiyama. Inawezekana kule kulikopo ndo kuna matatizo zaidi kuliko haya unayoyaomba hapa duniani. Siku ya Kiyama Allah anaweza akakuuliza kwa huruma yake, wewe uliniomba nikupe mke mzuri, lakini nikupa mke mwenye mitihani mpaka unaondoka duniani. Suliomba nikupe watoto wazuri, watoto wema, lakini nikupa watoto wenye mitihani mpaka unaondoka duniani. Suliomba nifungue riziki, Lakini ulikuwepo katika maisha magumu mpaka ondoka duniani. We Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hawezi kukuacha patupu, kwa sababu Allah huwapenda waja wake mapenzi ambayo yale mapenzi ya mama uyazidishe mara 70. Kwa ajili hiyo dumu na uradi huu. Dumu na uradi huu. Yani uradi huu ukiwa unatembea unadumu nao, ukiwa kwa ajili ya kukusaidia kwenye mashakili yako, japo bado mashakili mazito, lakini pia inawezekana Allah amekuonea huruma kutokana na mazingira ambayo yalitaka kufika ni mazito zaidi. Lakini hata hivyo usibweteke, usibweteke, endelea kumwomba Allah. Mimi nakuachia uradi huu ufanye. Soma ya Allahu ya Qahar ya Jabbar ya Mumitu. Yani mfano hii ndio maana nimekuja na tasbihi leo hapa ili nikutolee mfano ili unielewe nini ninachokizungumza. Yani unasema ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, hiyo ni moja. Ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, hii ni pili. Ya Jabbaru ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu. Umeona? Yani ukishasoma ile ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, kama kuna mtu anakufanyia uadui lakini nakuomba usifanye adhkari hii mpaka ukiona sasa hali imeshakuwa tete, hakuna pa kutokea, wachawi wamekukabili, wanga wamekukabili, mahasidi wa kichawi wamekuzunguka, huna pa kutokea, ipige ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu. Yani ukipiga ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, hii inakuwa ni moja. Ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu mbili. Ya Allahu ya Qaharu, piga hiyo mara 1000. Isome mara 1000 ukiweza. Ukizidisha walillahi alhamdu, sio mbaya, hamna tatizo, lakini vizuri zaidi fanya kwa wingi zaidi, usifanye chini ya 1000. Na ukipunguza sio kama ndo dua umeiharibu kwamba sharti lake dua ndo itakuwa haijibiwi, hasha wakalla. Hata ukipunguza sio tatizo, lakini kuzidisha ni bora zaidi. Katika amali kufanya kwa wingi zaidi ni bora kuliko kufanya kwa uchache. Ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, ukiwa unatembea, ukiwa umekaa, ukiwa unafanya shughuli zako, ukiwa kama upo dukani kwako, ukiwa kama upo shambani kwako, ukiwa kama unataka kujenga nyumba yako, izunguke ile nyumba kwa kusoma ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru. Nyumbani kwako unataka kulala, zipige hizo mara 100. Wallahi utakuja kuona vishindo Allah atakuonesha vitu vya ajabu. Atakuonesha vitu vya ajabu. Hii ni uradi mmoja wa ajabu sana. Mimi ukikuta mpaka kitu nakwambieni, basi sipendage kutolea mifano kwa watu ambao yamewatokea. Lakini mpaka nikikuta nakuja hapa nawaambieni, kuna watu nimewapa wameifanya hiyo kazi, wameona balaa. Mtu jana wamesalimiana vizuri, leo mtu anamsalimia mtu haitikii salamu. La ilaha illallah. Leo mtu anasalimiwa haitikii salamu. Leo mtu anasalimiwa hapokei salamu. Kwa sababu gani? Kishindo, alikuwa ni mwanga shekhe, anakwenda kumfanyia ubaya. Ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu. Adhkari ndio mpango mzima, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, chukue hiyo ifanyie kazi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.